Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo Julai 15, 2022 ameanza ziara ya kikazi mkoani Singida. Mheshimiwa Majaliwa ameanza kwa kutembelea Shule ya Sekondari ya Wasichana ya Mkoa wa Singida iliyopo katika kata ya Solya, Halmashauri ya Wilaya ya Manyoni. Ujenzi wa shule hiyo ambao unatekelezwa kwa awamu mbili utagharimu shilingi bilioni 4 mpaka kukamilika kwake. Halmashauri hiyo imepokea shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kugharamia ujenzi katika awamu ya kwanza. Mradi huo utakapokamilika utawezesha wanafunzi 600 kutoka mkoa wa Singida kupata fursa ya elimu ya sekondari.
Hizi bilioni 4 zimeletwa bilioni 3 zinajenga majengo haya kwa awamu ya kwanza. Jengo la utawala, mabweni matano, bado mengine manne, madarasa ni hayo, maabara na nyumba mbili za kuanzia. Kuna nyumba nyingine za mkuu wa shule, si matroni, mama naibu wake hapo. Hii ni shule ya wasichana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan toka akiwa makamu wa rais alijipambanua kumpigania mtoto wa kike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike na anataka kuona mtoto wa kike anaanza kutoka chekechea mpaka amalize chuo kikuu. Nyie mko hapa, kwa nini amewekeza kwa mtoto wa kike? Si kwamba hawataki watoto wa kiume, bali anajua kwamba wasichana wana changamoto nyingi. Mtoto wa kike leo yuko shule msingi, lakini bado anawajibika kwa mama pale nyumbani, anamsaidia mama kutwanga, anamsaidia mama kupika, anamsaidia mama kutafuta kuni na shughuli nyingine mbalimbali nyumbani. Hizi ni changamoto za mtoto wa kike. Na anapozidi kuingia sekondari, mawazo yamepanuka zaidi, hapo ndio anapoongeza ubize wa kumsaidia mama na baba nyumbani. Shughuli hizi zinamuondolea muda wa kusoma sana. Mheshimiwa Rais kwenye mipango yake chini ya utawala wake, ndani ya mwaka mmoja tu ametoa mabilioni ya fedha, na nyie Singida bilioni 4 hizi hapa, lakini amesambaza fedha za kujenga mabweni kwenye sekondari nyingi kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi wote walale huko, akiwemo mtoto wa kike. Kwa hiyo wanafunzi wetu, someni, mwe na uhakika kwamba serikali yenu inasimamia na inatambua kwamba nyie mpo.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa